Kitabu hiki kimetayarishwa kutokana na mwitikio mkubwa uliopatikana kutoka kwenye wadau walioona video ya Tan Business Channel inayojulikana kwa jina la Jinsi ya Kuanzisha Biashara ya Duka la Rejareja. Hiki kitabu kimegawanywa katika sura 11 kama inavyoonyeshwa kwenye video. Sura ya kwanza inahusu biashara ya duka na picha ya hiyo sura ya kwanza inaonekana kwenye video. Sura ya pili inahusu uchaguzi wa duka na kwenye video inaonekana picha ya hiyo sura ya pili. Sura ya tatu inahusu wateja wa duka na picha inaonekana kwenye video inahusiana na hiyo sura ya tatu. Sura ya nne inahusu eneo la duka na picha inayoonekana kwenye video inahusiana na hiyo sura ya nne. Sura ya tano inahusu bidhaa za duka na hiyo picha inaonekana kwenye video inahusiana na sura ya tano. Sura ya sita inahusu ununuzi wa bidhaa na picha inayoonekana kwenye video inahusiana na hiyo sura ya sita. Sura ya saba inahusu bei za bidhaa na picha inaonekana kwenye hiyo video inahusiana na hiyo sura ya saba. Sura ya nane inahusu vifaa vya kwenye duka na picha inaonekana kwenye hiyo video inahusiana na hiyo sura ya nane. Sura ya tisa inahusu mtaji wa duka na picha inaonekana kwenye video inahusiana na sura ya tisa. Sura ya 10 inahusu plani ya duka na picha inaonekana kwenye video inahusiana na hiyo sura ya 10. Na sura ya mwisho ya 11 inahusiana na utunzaji wa hesabu za duka na picha inaonekana kwenye video inahusiana na hiyo sura ya 11. Hizo ndio sura 11 zinazopatikana kwenye kitabu cha Jinsi ya Kuanzisha Biashara ya Duka la Rejareja.